Yaani nakuwa mkuu wa kituo cha polisi, polisi wenyewe wapo kama manyumbu mura. Yaani hamna tofauti na hifadhi ya wanyama mura. Kwa nakuwa kama vile mkuu wa hifadhi ya wanyama mura. Yaani hichi kituo yani ni mara mia ingekuwa tu kituo cha wanyama, maana polisi ndio nao huku. Akili hamna mura, kama makasongo mura. Yaani hapa nikisema nichomoke nikale bata kidogo mura, si ndo kabisa takuta madudu hapa. Yaani mpaka niwepo mura ndo mambo yanaenda mura. Haya sijui yalikuwa ni mapolisi ya wapi mura. Yaani mpaka nachoka. Mtu unampa kazi ya kwenda kukamata rizee mura, anarudi mikono mitupu. Maana yake nini mura? Si mara mia angeenda kufanya kazi hata ya ukonda mura. Kuja huku najiita msomi, kumbe lijinga mura. Hakuna mzima mura, peke yangu ndo mzima hapa mura. Na hapa kisha ni ramba mura. Mkojo ni mkojo mura, hawezi kuwa maji ya kunywa. Nikisema nichomoke hapa, naacha maandazi mura, akili za kimandazi zinabaki mura. Tajibu nini kwa wakuu wangu wa juu? Inabidi nikae mpaka kieleweke mura. Chonka, hivi wewe Afande Kibinda, hivi wewe ulisomea kweli hii kazi au ni wewe ndo uliiba uniformu ikawa tu upata potea ukawemo humu ndani Ndo ile kenge kufata sijui msururu wa nini wa mamba na wewe ukawemo eh? Maana unavyoongea ni nani sense yani, niko kiprofessional hapa, wewe unamsupport huyu binti azivu kwamba yeye ndo anayetulipa mshahara humu ndani. Yani u make sense hapa, tuko kwenye kesi tunapeleleza, wewe unamuunga mkono, si ndio? Hivi wewe sina chaji kweli Afande Mujuni? Hivi mtu na akili zako unawezaje kuiba uniform alafu uje huku kubalike na serikali? Yaani kisembe kisembe tu mseleleko ya hivyo. Hii kazi nimesomea na ninajua misingi yake. Sema tu ni ile wewe unapenda misifa, unajikuta unajua kumbe hamna lolote. Kichwani mwako upo kichwa chenyewe kitupu kama maji tu, hamna lolote.
Si ndo hapo, bora hata na wewe umwambie, maana ningesema mimi ingeonekana na mdharau sijui polisi, ila bora wewe umemwambia mwenzako, anajikuta msomi, kumbe msomi mavi.
Nini? Hivi nimesikia vibaya au ni umesema ni msomi mavi au masikio yangu ndo yanachanga changa, network haijakamata eh? Hapo hakuna cha network. Amesema akaeleweka. Jinsi alivyosema ndivyo alivyosikika. Sasa wewe hujaelewa nini? Sasa binti, unakwenda naona unazalisha serikali. Sasa cha kufanya naamua kuachana na professional yangu, nataka nianze kutumia nguvu. Na nielewa, maana naona adabu yako inavuka kikomo. Haiwezekani utusi serikali kiasi hicho. Yaani wewe ndio kunisema mimi hivyo, alafu na huko humu ndani kabisa kituoni. Kaacha kupindisha mambo. Kasalilisha serikali au kakusalilisha wewe? Tena usuli hajataja mtu, kasema tu mtu anajiita msomi, kumbe usomi wenyewe ndio huo, mafi. Sasa hapo serikali inahusikaje? Chonka, yaani mpaka nashindwa kuelewa. Ina maana Afande Kibinda unaamua kunisaliti mimi, unamsupport huyu, si ndio? Yaani kila anachokisema wewe unakipindisha ionekane mimi ninadhalilika, alafu uonekane mwenye akili, si ndio? Kwa hiyo nataka uonekane wewe msomi kuzidi mimi wakati nakuzidi vyeti. Mimi nahisi Afande Mujuni umeanza kuchanganyikiwa. Mimi niko hapa kwa ajili ya kusimamia tu ukweli na haki. Tumuhoji, tuchukue kama ni data au ni ushahidi, tuende kufanya upelelezi ili tumkamate yule mzee. Lakini wewe kusema sijui, oh, sijui nionekane msomi, oh nini, wewe mwenyewe unakasha kueleza hapa kwamba usomi wako wenyewe huu haunihovyo. Ungekuwa msomi zaidi usingekuwa polisi. Kwa hapa hakuna mambo sijui ya vyeti ya nini. Hapa tunasimamia haki, tufanye mahojiano ili tufanye upelelezi. Si unanielewa?
Ndiyo, kwa sababu mimi mwenyewe sioni ninachofanyia hapa cha msingi, napoteza tu muda wangu, nakaa tu humu, nachimbwa mikwala, sijui mara sijui kuolewa, sijui nini nini, yaani sioni cha msingi cha mimi kuwa hapa.
Shi, haka nako. Wewe naye ni mdomo tu, ila sidhani kama akilini huku zina make sense. Kwa sababu huwezi ukasema hivyo mbele ya polisi professional msomi. Yaani niko hapa na kuhoji unasema hujui unachokifanya. No shida ya watu ambao hawajasoma. Yaani wewe ungekuwa umesoma ungeelewa unachokifanya ni nini. Shida nielewa. Wewe na huyu polisi mwenzako nadhani wote tu akili zenu kidogo mna kaupungufu ka elimu kidogo, ndio maana mnafanya kazi yangu inakuwa nzito.
Zako zingekuwa zina make sense, ungekuwa hapo unaongea vitu ambavyo havieleweki.
Wewe binti sasa sijui ni binti, sijui ni kazee. Maana kuona kama umekomaa. Mbona unaongea kama unaduguda duguda hapo wakati tuko hapa tunafanya mahojiano? Usiongee kwa sauti usikike. Mbona kama vitu vidogo ambavyo sio lazima elimu itumike unashindwa kufanya?
Sasa afande, umeishiwa maswali au ni nini sasa? Au ndo hicho kiwango chako cha elimu hicho? Na wasiwasi nacho. Maana unasema sijui una elimu lakini sioni cha maana unachoniuliza cha msingi, sioni unachokifanya, sijui ndo professional ma professional yako sijui unaita. Yaani siyaoni afande. Hebu jaribu kuwa sasa polisi mwenye akili timamu. Maana hapa nashindwa kukuelewa.
Yaani binti, hapa hamuna polisi wala hamuna mtu. Wala elimu yenyewe anayosema yeye hamuna. Kwa sababu useme una elimu, huo unafanya hii kazi. Elimu gani? Elimu yenyewe bongo. Yaani hapa sikiliza nikwambie, ni hapa yuko tu kupoteza muda basi, hamna anachokifanya. Sema tu na ile mimi nipo kwa ajili ya kumsaidia saidia, kumwangalia maelekezo ya Chifu Mwita ndio hivyo, lakini isingekuwa hivyo, isingekuwa napoteza muda wangu hapa.
Makubwa. Yaani mimi nilijua mtu kumbe kifukuu. Ehe, sasa leo kumekutwa. Kumbe hata kwenye hizi sekta za huku kuna watu wa namna hii wenzangu na mimi. Wa akili kisoda sijui ndo. Anyway, kazi iendelee.
Yaani wewe binti, hizo dharau zako zitakuja kukujalia kwenye komwe, si unanielewa? Nina uwezo kufanya ukabakia hapa mpaka ukazeekea hapa, ila anyway unaonekana tayari umezeekea hapa, labda tu ukafia hapa, niseme hivyo. Sawa?
Labda atafia babako. Unaona kila mmoja ni mkosa akili kama wewe.
Binti unasemaje? Hivi mimi unaniona kama alizee lako ile baba mkwe lako eh? Unaniona kama hivyo eh? Si nilikwambia mwanzo waza mimi ni nani? Mimi naitwa Afande Mjuni aka Afande mwenye degree, Afande msomi mwenye PhD. Hakuna kama mimi. Sasa unapokuwa unaongea na mimi, jaribu kujua unaongea na msomi, achana na uafande pia ni msomi, sawa? Yaani wewe paka unanichosa. Sasa we msomi, msomi kila saa msomi, msomi. Kwa usomi gani sasa huu ambao mambo hayaendi kisomi? Upo kama lijinga tu useme kama ufanye mambo ya msingi, uulize maswali, mambo yaende, unanipotezea muda tu hapa. Usomi gani huo? We na we mtuliza kibinda, kuna mtu alikuita hapa? Sikukosa kwako akili na kukosa kwako elimu ndio kumekufanya umekuwa hapa unazubazubaa tu kudakia dakia mambo ambayo hayaeleweki. Wewe una mchango gani hapa? Na wewe ndio umekaa kama lijinga, yani jilinga sio lijinga, yani kama linyumbu, yani hata sikuelewi.
Haya, Jumbe kama Jumbe mwenye dongo lake kichwani. Bwana, mimi jana siku nzima sijakuona, kuanzia ile sijui jioni sijakuona, ikafika fika paka leo giza giza sijakuona, na nilikuwa na shida na wewe. Basi nikaona nikusubiria leo asubuhi asubuhi hapa ndo nakuona sasa. Kwenye maeneo yako ya kujidai, nikaona nije labda nitakukuta na nimekukuta.
Haya mama, gazeti la kijiji. Maana kujua wewe kutwa ni kutafuta taarifa tu, kutafuta taarifa tu, uende ukasambaze huko. Haya, unaweza ukaniambia labda ulikuwa unajitafuta, ulikuwa na shida gani ya msingi?
Yaani Jumbe na wewe kwani mimi siwezi kuwa na shida kuja kutafuta wewe nikawa na mambo ya msingi. Ushazoea tu mimi nakujaga ho nikogo tu fokolo fokolo, mfukunyuku. Kuna muda nakuja na mambo ya msingi ya kujenga.
Amina, amina. Ase kujua wewe nani kwenye hichi kijiji. Mpenda umbea kuliko kula. Yaani wewe uko lazi usile lakini upate umbea. Yaani hivi hapo jana hujalala hapo. Unataka uje unifukunyue sasa ujue nini kinaendelea, si ndio?
Yaani wewe Jumbe ndio maana hata nywele hazioti kwenye hicho kipara chako. Hicho kipara chako sijui ndio cha zindiko. Niambie basi kinaendelea nini maana na wewe naye.
Yaani kiendelee kipi na kiendelee kiende wapi? Na kiendelee kinini?
Yaani Jumbe na wewe utakuja ufe mapema na nywele zisije zikakuota hizo. Wewe unakuona unakaje na kitu ndani hutaki kusema? Sema tushe tujue mambo yanaendaje. Hasa umekaa kaa tu hivi unajifanya uko guguda guguda kaa hivyo hivyo, na ndio maana nywele zako hazikuoti wewe.
Na ndio maana na wewe huolewi. Mtoto wa kike umekaa tu na kalia umbea tu. Na ukaega hivyo hivyo bonuazi na likichwa lako, utakuja uolewe na umbea wako huo huo sasa.
Kwani wewe umeoa na hicho kipara chako? Wewe mwenyewe yale yale tu, kichwa chenyewe kama dafu hilo, kashati kenyewe kamoja, kipara kila siku mnyoo mmoja. Nani wa kuolewa na wewe? Mtu mwenyewe umekaa kama vile kichuguu sijui. Upo upo tu.
Kwa hicho ndio kilichokuleta eti kufunyukua funyukua umbea, ukikosa sasa kutukana watu, kusimanga watu eti. Unataka ujue kila kitu wewe kama nani? Au wewe umetumwa wewe? Kuna mtu anakutuma taarifa unakuja kudadisi huku kutupeleleza, si ndio? Au nini? Maana nashindwa kukuelewa, maana sio kawaida yako. Yaani kiwango cha umbea kimepitiliza kiasi kwamba sasa hivi yaani unakuwa ni mpelelezi sasa, sio umbea.
Amna, mimi basi tu napendaga kujua mambo yanavyoenda kwenye hichi kijiji kwa sababu mimi mwenyewe si mwana kijiji. Kwa hiyo anitume nani? Mimi nataka tu kujua tu mambo yanaendaje.
Na unavyojingatangata hivyo utafikiri gari linagoma kwenda linarudi, linagoma kwenda linarudi, naanza kuwa na wasiwasi. Inawezekana wewe ni spy wewe. Inawezekana kuna kitu unapeleleza, kuna mtu unampelekea taarifa wewe hapo. Na wasiwasi na wewe Amina.